Na pia wengine wetu, kila mtu alikuwa na mtu ambaye hajasamehea. Sasa tukienda tutaenda kusamehea hao. Vile tumekuja leo pia tukiongozwa na Mheshimiwa Dr. Stephen Kalonzo Musyoka, tumekuja hapa kuwatembelea tukiwa tu na ujumbe moja ya kwamba sisi wale watu ambaye tulichagua hii serikali tukiwa kwa UDA, tukiwa mimi niko pale mbele, sisi tunawaambia, na mimi najua nyinyi mlipiga kura kwa UDA, tulidanganywa. Hii tuliambiwa uongo tu kutoka siku ya kwanza, tukaambiwa maisha itakuwa nafuu. Saa hii maisha imekuwa double, imekuwa very expensive. Watu ambaye waliambiwa hakutakuwa na serikali ya mkate nusu, ona tena imekuja. Eh? Na mnajua kabisa rais alikuwa ameapa hawezi lete serikali ya nusu mkate, ata make sure kutakuwa na opposition. Saa hii anataka kumaliza opposition. Alikuwa amesema hakutakuwa na mauaji, extrajudicial killings, andũ matikoragwo hovyo hovyo. Inyuĩ nĩ mũronire andũ ũrĩa moragĩtwo anake aitũ na aroragwo na thimũ na ena maĩ ma kũnyua, akiuga thirikari ĩthondekwo, akoragwo na akoragwo na agakua. Ciana nyingĩ, wengine vijana wanachukuliwa kwa nguvu, wanakuwa abducted, mpaka wengine mpaka hata leo hawajawahi onekana. Na ile kitu serikali inafanya hivyo ni ile tulichagua, na ndio kwa maana wengine wetu ambaye tulichagua hii serikali tukiwa kwa UDA tumesema kwa heri, kwa heri, tumewachana na hiyo maneno ya serikali na maneno ya UDA, na tunaambia wananchi hivi, sio mwisho, sio mwisho, bado watu wazuri wapo. Watu wakitaja Kalonzo Musyoka, mimi nataka kuambia, mimi nilikuwa kwa serikali ya Mheshimiwa Kibaki nikiwa assistant minister, serikali ambayo ilikuwa inaongozwa na Kibaki mwenyewe na Mheshimiwa Kalonzo Musyoka akiwa vice president. Serikali ikaongozwa vizuri, ndio ilileta hii bypass yote, ikaleta free education, ikaleta simu. Hizi simu mnaona hazikuwepo. Simu ilikuwa ya wale watu matajiri peke yake. Ya wale watu walileta simu hii mnaongea naye ni huyu Kalonzo Musyoka mkimuona hapa. Na mimi nataka niwaambie, hiyo serikali ilikuwa inaongozwa kwa utaratibu, hakuna makelele, ni maendeleo tu inaendelea. Na sasa sisi watu wa Mount Kenya, we have no other alternative. Vile tumeteswa pale, tumeachwa kwa mataa na Mheshimiwa Ruto ametudharau, akaenda kutafuta watu wengine. Sisi ni tutafute marafiki wale wa zamani, wale walikuwa wa kweli, na hakuna rafiki ambaye ni wa maana kwetu sisi Mount Kenya kama Mheshimiwa Kalonzo Musyoka ambaye sisi mwenyewe tuliona wakifanya kazi na Kibaki, na sisi tunatambua. By the way, nyinyi wote mjue, sisi wote tunatambua Kibaki was the best president that has ever been there in this country. Na Kibaki alikuwa mtu ana akili mingi, na ukiona alikuwa amechagua Kalonzo Musyoka, ujue Mheshimiwa Kalonzo Musyoka anafaa, na we have no other alternative, ni turudi kwa Kalonzo Musyoka tumwambie tafadhali, kuja shikana na your cousins. Sisi na Wakamba ni kitu moja ama namna gani? Nani ajui sisi na Wakamba kutoka wakati ya independence, Mheshimiwa Kenyatta walikuwa na Mheshimiwa Paul Ngei, wakaongoza serikali for about 15 years, akatuacha. Alafu Kibaki akaongoza for a very good 10 years wakiwa na Mheshimiwa Kalonzo Musyoka. Tukipatwa na mambo kama ile imetupata kwa nchi hii saa hii, sisi turudishe ile gema ya zamani. Nĩmũraririkana? Nĩ mũĩ gema? Ĩmũtige gema ĩrĩa yarĩ pia na Ikamba ĩrĩa ĩ ya mũico, tũcokie gema ĩyo nĩgetha.
Tukorwo twĩ kĩndũ kĩmwe na tuambie Mheshimiwa Kalonzo Musyoka, tafadhali, vile umesimama na wananchi, hiyo ndio kitu moja watu saa hii wanakupatia heshima, kwa sababu saa ile Ruto ameita watu kwa serikali, wewe umesema hapana. Ikiwa vijana wamekufa wengi namna hiyo wakipigania ukweli na wananchi wamesimama pande hii ingine, mimi lazima nisimame na wananchi. Ukakataa hiyo keo kubwa ulikuwa naitiwa, ukasimama na wananchi, na ndio kwa maana tunakuheshimu saa hii. Uendelee kusimama vile umesimama, ukiwa unasimama na mwananchi, na uwe unasimama ukisema ya kwamba tunaenda mbele na wewe utaenda mpaka State House. Hakuna kitu inaweza nikwambie, si umesikia Kalonzo akisema watu ya mlima vile wamesema saa hii na wameamini kwa roho zao ni ati wewe ndio utakuwa rais wetu 2027. Nimesema kweli? Tumeamini namna hiyo? Tumeamini Kalonzo atakuwa president wetu 2027. Hebu inueni mkono wa kabisa tuone. Mheshimiwa, watu wote wanaamini wewe ndio utakuwa rais. Na kwa hivyo sisi hapana danganya. Sisi tunakuwa na mambo, tukikwambia tumesema, tumesema, tumesema. Lakini ujue hii wakati tukienda kwa uchaguzi lazima tutakuwa na maandishi. Watu ya Mount Kenya last time tulienda kwa uchaguzi na hatukuwa na maandishi, hatukuwa na agreement, na ndio unaona yule hapo kesho anaamuka anavuta watu wetu, kesho anaamuka anasema deputy president ataenda ataimpeachiwa. Tunataka tuwe na maandishi ndio tusiwe tunakuwa na wasiwasi wowote, kwa sababu ikiwa inaongozwa na ndugu yetu, tunataka kuwa guarantee ya kwamba vyoo vyetu ziko imara. Na let me tell you, Mheshimiwa Kalonzo Musyoka, ile sherehe ambayo tunatakiwa kufanya tufanyie hapa Kirinyaga. Kirinyaga ndio katikati ya Gema community. Watu wa kutoka Kikuyuni, kutoka Kiambu, Nyandarua yote, kutoka Ukambani huko Mwiki, Kirinyaga ndio katikati. Tutakuja tufanyie mkutano hapa kubwa ya kusema ya kwamba Gema ya zamani imerudi. Na kwa hivyo very very soon watu wote wamekubali, usiambiwe na mtu. Watu wote wamekubali ati wewe ndio uko na torch, tunaendelea mbele tuo sisi wote tukiwa tunakufuata. Otherwise tunafurahi sana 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 watu wa Kirinyaga vile wametupokea, na pia hii kanisa tutarudi wakati mwingine. Otherwise saa hii tunataka kuita mtu ambaye very seriously Kioni saa ile kulikuwa kumekuwa mbaya. Kioni alisimama imara, hata kama alikuwa na sufuria, si mnakumbuka vile alikuwa anaitwa mtu ya sufuria. Hebu tukaribishe Kioni tafadhali, wako hapa. Mheshimiwa Jeremiah Kioni, honorable, karibu sana.